Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la Kafu TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la Kafu TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Siku hii ya leo tunakuja kuangazia katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kipo katika soko kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa na ubora mkubwa ambao watakuja kuisaidia klabu hiyo kuhakikisha inafanya vizuri na inafanya makubwa katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya ndani ya NBC Premier League pamoja na ligi ya nje kama ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na AFL African Football League. Siku hii ya leo tunakuja kutazamia wachezaji kadhaa ambao katika klabu ya Simba, lakini tetesi mbalimbali ni kuwa wataweza kuachana na klabu hiyo ili waweze kwenda kutafuta mkate sehemu nyingine, na hivyo uongozi wa Simba umeweza kuweka wazi na kwamba kuwa wachezaji hao wakiweza kuondoka watafanya haraka haraka kuhakikisha wanapata mbadala wa wachezaji hao ambao kwa sasa wanahitajika na klabu nyingine katika bara la Afrika. Mchezaji wa kwanza kabisa ni Henock Inonga Varane ambaye ni beki katika klabu, bado ana mkataba na klabu ya Simba wa mwaka mmoja, lakini kwa sasa tetesi mbalimbali ni kwamba anahitajika na klabu ya FAR Rabat kutokea huko Morocco ambayo ipo chini ya kocha Nasri Nabi aliyekuwa kocha wa Young African. Hivyo uongozi wa Simba kwa sasa upo tayari kupokea ofa nyingine ya mchezaji huyo, lakini kwa ofa hiyo inaonekana kabisa inaweza ikatimia kwa sababu uongozi wa FAR Rabat upo serious kuweza kupata ya mchezaji huyo na kuweza kuvunja mkataba. Hivyo uongozi wa Simba nao kwa sasa upo katika soko kutafuta mbadala wa Henock Inonga Varane. Lakini pia mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye anahitajika na vilabu vingine barani Afrika kama Kaizer Chiefs. Hivyo uongozi wa Simba umeweza kuweka wazi kuwa utahakikisha unapata mchezaji mwingine mwenye ubora mkubwa zaidi ya Chama ili kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri na makubwa katika ligi ya NBC Premier League. Lakini pia mchezaji mwingine anakwenda kwa jina la Ntibazonkiza, mchezaji ambaye anahitajika na klabu mbalimbali nchini Burundi lakini pamoja na nchini Rwanda na Zambia. Hivyo uongozi wa Simba umeweka wazi na kusema kuwa unahitaji kupata mchezaji mbadala wake ambaye ataweza kufanya mazuri, ajapo ya kuwa kuna mchezaji anakwenda kwa jina la Ladack Chasambi ambaye pia anacheza katika nafasi yake. Hivyo basi wamesema kuwa watahitaji mwingine ambaye ataweza kusaidiana na Ladack Chasambi kuhakikisha wanafanya vizuri na kufanya makubwa katika unaokuja ambapo wachezaji hao watakuwa hawapo katika klabu ya Simba. Klabu ya Simba imehakikisha inatuma ofa mbalimbali kwa wachezaji ama kwa timu mbalimbali kuhakikisha inapata wachezaji kutoka katika klabu hizo ambazo ni kubwa katika bara la Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs, Azam, Young African, ikiwepo Mamelodi, ikiwepo Amazulu, ikiwepo Wydad Athletic Club, Raja Casablanca pamoja na klabu nyingine barani Afrika kuhakikisha wanapata saini za wachezaji mbalimbali. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka? Andika hapo chini na tuweza kuyasoma na kujua ni kipi unakizungumzia kutokana taarifa za wachezaji hao kuweza kuachana na klabu ya Simba. Sisi Semaji la Kafu tuko hapa kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani hususan katika klabu ya Simba Sports Club. Sisi tunajua ni kipi unakihitaji mwanamichezo, hivyo usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama katika chaneli hii ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Asante kwa muda wako na utazamaji wako.